Salama kabisa.
Shwari.
So shwari.
Pole bwana.
Shukrani, pole pia.
Bana, taarifa za mzee wetu Jengua ulizipata ukiwa wapi?
Na mimi nilizipata nikiwa location, nilikuwa na shoot. Baada ya pale nikasikia watu wanazungumza kuhusu msiba. Nikaja pia nikaona kwenye mitandao. Yeah.
Baada ya hapo nini tulipiga simu kuuliza kupata uhakika, kwa sababu before kulikuwa na taarifa hizi ambazo zilikuwa sio rasmi.
Kwa sababu nilikuwa na watu pale around. Kwa hiyo nilihakikishia na wale wale watu. Yeah.
Bana, we mzee Jengua umemfahamu vipi na labda ushawahi kufanya naye kazi?
Mimi nimemfahamu kwa kufanya naye kazi, lakini pia nishamfahamu kabla ya hapo, kipindi ambapo nilikuwa ni shabiki yake tu namuona kwenye television basi, lakini pia kazi nisha kufanya naye mara moja, nilibahatika.
Umeshawahi kukutana naye?
Yeah, kabisa.
Mlifanya kazi gani Patrick?
Tulifanya kazi ambayo ilikuwa ni wimbo wa kumwenzi marehemu Steven Kanumba. Yeah, tulifanya pale pale Kinondoni makaburini. Yeah.
Kitambo kidogo.
2018, sio muda mrefu sana, 2018, yeah.
Uko bado unasoma?
Na hapana. Nilikuwa nasoma, niko chuo. Yeah.
Hivi kitu gani ambacho kwa haraka haraka tunaweza tukikumbuka kwa mzee wetu?
Kazi kikubwa, kazi zake na jinsi anavyotendea haki uhusika wake kwenye kazi, lakini pia kwa kuwa nishie kubahatika kufanya naye kazi, ni ucheshi, ukarimu. Najua watu ambao washafanya naye kazi watakubaliana na hili. Alikuwa ni mzee fulani hivi, yani mcheshi. Hata kama mjae kuonana, lakini kuonana naye tu mara ya kwanza ni kama mtu ambaye ushakuonana naye kabla. Yeah.
Wakati mnafanya kazi na nadhani kulikuwa na moment tofauti tofauti ambazo zilikuwepo. Ipi best moment ambayo unaikumbuka kwake?
Best moment ni siku ambayo nimekutana naye kwenye kazi, kwa sababu sikujua kama atakuwepo. Yeah, alafu unajua mtu ambaye unamshabikia afu unakutana naye pap bila kutegemea. Yeah, that was the best moment.
Kuna any advice ambayo mzee alishawahi kukwambia?
Hatukupata muda wa kukaa sana kwa sababu tulikuwa tupo kazini, lakini kwa vitu ambavyo alikuwa anaongea kwa muda ule naweza nikasema mengine ni kama masomo kwangu. Yeah. Yeah.
Alikuwa anaongea na watu wengine, sio wewe.
Ni kwenye story. Unajua kwenye story mnakuwa mnapiga piga story zile, mnaongea. Kwa hiyo pale kwenye story kuna vitu kidogo unavipata. Yeah, madini kidogo kwa watu kama wale. Yeah.
Bana, to move kidogo kama itakuwa mbaya watatusamee kidogo. Patrick, umemaliza sasa hivi chuo?
Hapana, chuo sijamaliza. Ila nategemea kumaliza hivi karibuni. Yeah.
Bado kuna project ambazo tunafanya au kuigiza tumeacha kidogo
Tunaigiza na pia kuna project inakuja Januari 4 ndani ya Maisha Magic Bongo inaitwa Pazia. Yeah.
ndani ya Maisha Magic.
Yeah, Maisha Magic.
Bana, huu mchongo mpya wa Ramata umo mzee wangu unahusika?
Hapana, sipo. Pazia ni
Tumezipata bana. Patrick yumo kwenye mchongo wa Ramata inaitwa Jua Kali sijui.
sipo, nakwambia niko kwenye Pazia. Yeah.
Ushaanza kuruka.
Pazia. Kina ndio huo nakwambia Januari 4 unaruka, yeah.
Bana, kumekuwa na rumors tofauti tofauti kuhusiana na nyinyi. Sawa. Bana, kumekuwa na rumors tofauti tofauti kuhusiana na nyinyi wasanii, au sio? Mara nyingi amekuwa akitokea matatizo kama hivi, baadhi ya watu au baadhi ya wasanii wenyewe huaga wanalalamika kwamba wasanii hawapendani, wasanii hawapendi kutokea misibani. I don't know kama ni ubize au sio ubize. Kwako wewe, wasanii wanapopata matatizo, kwa nini unahisi mnakuwa hamuungani kwa pamoja kama sehemu za bata?
Mimi sidhani kama sehemu za bata tunapanga kuungana, labda tunakutana tu sehemu za bata. Nikijiongelea mimi binafsi, kuna sehemu za matatizo nimehudhuria, kuna sehemu zingine sijahudhuria. Kwa hiyo inategemea na ratiba yangu ilikuwa vipi, na pia kama labda nilikuwa niko eneo, yani nipo Dar au kama sipo Dar, kwa sababu kama tukio limetokea Dar niko mkoani, of course sitoweza kuhudhuria. Yeah. Lakini wengi nahisi ni kutokana na kazi. Kazi zinabana, watu wanakimbizana sana sasa hivi.
Sawa, mimi mara nyingi kwanza nikushukuru kwanza au nikupe hongera zako. Mara nyingi mimi nimekuwa nikikuona sana sehemu tofauti tofauti za matatizo. Sijawahi kutana na Patrick kwenye bata. Always nikutana na Patrick ni msibani kwa mdogo wake kwa mdogo wake Kanumba, Seth Bosco, misiba mingi mingi. Hivi unahisi wewe ni special sana kwenye matatizo na sio kwenye bata?
Hapana, mimi naweza nikasema ni mwepesi sana Kuja kwenye sehemu ambazo nahitajika zaidi kuliko ambazo sehemu hazina umuhimu kwangu. Kwa mfano kama kwenye bata, sio muhimu sana kwenda bata. Of course naendaga lakini sio muhimu sana. Lakini sehemu kama hizi ni muhimu sana kuliko hizo zingine. Ndio maana nipo.
Pengine wewe ni binadamu kama binadamu wengine, una ushauri wako na kuna kitu ambacho pengine unacho moyoni kwako. Hebu tuambie kitu wasanii wa Bongo Movie, lakini pia wasanii wa music ambao hawapendi kutokea kwenye matatizo ya wasanii wenzao.
Sidhani kama itakuwa busara kumzungumzia mtu.
Hapana, usimzungumzie mtu yote, ongea tu in general.
Yeah. Hapo hapo in general nitakuwa nimezungumzia watu. Sasa kwa sababu sijui sababu za wao kutokufika, kwa hiyo sitoweza kuongelea. Ila kama wana nafasi basi itakuwa vizuri.
Mama.
Ndio maana nakuuliza ni Mtwara pale pale mjini.
Yeah.
Ingawa ni mjini lakini
Fresh. Bado tuko kwenye maombolezo ya msiba wa mzee wetu mwigizaji mkubwa wa Bongo Movie Mzee Jengue. Tunaye mama yetu mmoja kati ya mwigizaji naye ambaye alishawahi kufanya naye kazi. Mama, pole sana msiba.
Asante. Pole na wewe.
Unaweza ukauzungumziaje Mzee Jengue kipindi cha uhai wake?
Mzee Jengue alikuwa ni msanii, alikuwa ni baba mwenye familia na mke. Namzungumzia kwamba tumepoteza wanafunzi wa tasnia ya sanaa, hata sisi wenyewe walikuwa wanatukosea. Nilikuwa sijamwona Jengue kukasirika kwake. Ukimkosea anakwambia pale pale anaisha, mnachapa kazi. Lakini Mungu amempenda zaidi, tumuombee tu dua huko anakokwenda apokelewe salama. Hakuna mtu ambaye yuko chini ya jua aliyekamilika. Binafsi yangu namuombea samahani kwa wote waliomkosea.
Unaweza ukazungumza kipindi cha uhai wake alikuwa ni msanii wa staili gani hasa pale ambapo mlikuwa mkikutana location?
Sasa alikuwa msanii, yani yeye alikuwa amevaa vitu vyote ambavyo viko location, alikuwa director, msanii, mwalimu, mfunzi, mwanafunzi, vyote vile ambavyo wewe unavijua mtangazaji.
Ndio.
Alikuwa anavyojengua. Maana mtu akifa ndio tunataka tupate sifa, na nyewe watangazaji waga waongo, mngemtafuta kabla hajafa ili kusudi mkapata CV nzuri.
Tumetoka kupiga story na wasanii mbalimbali, wanazungumza wengi wakionekana kama wamefundishwa vitu vingi sana kupitia mzee huyu. Kingwendu naye amezungumza hivyo. Mama, kwa upande wako unaweza ukazungumziaje, kwa sababu ni msanii ambaye pia umeigiza naye kwa muda mrefu, na kitu kikubwa ni kwamba kuna sini ambazo kama zinafanana. Mzee alikuwa akiigiza sometime mkali sana ama mchawi sana, lakini mama sometime pia unaigizaga hivyo kama ambavyo alikuwa akifanyaga mzee. Unaweza ukazungumziaje hapa kupitia na vitu hivyo?
Tuko msibani. Wewe uje unitafute siku nikuhadisie tofauti ya, alafu siku nikifa unaliunganisha. Sasa hapa nikisema itakuwa labda namsemea labda alikuwa vitu vingine vilikuwa havipo nini. Nyewe waga mnakosea, siku ya tukio ndio mnamtafuta mtu.
Kwa maisha yote ambayo ameishi mzee wetu, una kipi ambacho unaweza ukakizungumzia kwa vijana, vile mambo mazuri ambayo alikuwa akiyafanya mzee?
Wanayajua. Wanayajua, wafuate tu nyayo zao. Nyayo za ambao wametutangulia, ambao walikuwa na majina. Yaani mimi siwezi kasema kitu chochote, mwandishi mbona hivyo, nenda tu.
Bwana, asante sana mamangu. Pole kwa msiba.
Asante.
Yuko kwenye msiba.
Msanii ambaye alikuwa ni maarufu, ambaye alikuwa ni